Ni ukweli usiopingika kwamba katika ngoma ambazo Innoss'B hatakuja kuzisahau kwenye maisha yake ya muziki basi ni Yope, na sio Yope Original, Yope Remix ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. And of course Diamond naye katika collab ambazo amewahi kuzifanya, kwa sababu hii remix tunaichukulia kama ni collab vile vile, basi Yope hawezi kuja kuisahau kwa sababu umekuwa ni wimbo ambao una mafanikio makubwa sana. Sasa muda huu ambapo natazama video hii ya Yope Remix hapa Tanzania tayari ni saa 8 dakika 46 usiku, na video hii imeshafanikiwa kufikisha views milioni 100 na imefika usiku huu ambapo nazungumza, kwa sababu kama ulifanikiwa kuitazama video hii jana kwa maana ya siku ya Jumatatu, basi utaona kwamba ilikuwa na views milioni 99 na ilibaki kidogo tu kufika milioni 100. So imeweza kufikisha namba hiyo ya views kwa maana ya milioni 100 majira ya usiku hapa Tanzania around saa 8 hivi. Na sasa hivi ukienda utaona namba zinazidi kuongezeka hapo. Mpaka sasa ina zaidi ya views milioni 100.019, au vipi? Na unakumbuka wimbo huu ulitoka tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2019, na umekuwa ni wimbo of course ambao una mafanikio makubwa sana katika career ya Diamond, lakini career ya Innoss'B ambaye tunafahamu wengi wamemfahamu zaidi baada tu ya kuweza kufanya kazi na Diamond. Alikuwa anafahamika, lakini naweza kusema amepata mashabiki wengi sana baada tu ya kuweza kufanya kazi na Diamond Platnumz. And of course Diamond naye katika career yake ya muziki hakuna wimbo wake wowote ambao umeshawahi kufikisha views milioni 100. So Yope ni wimbo ambao hata kwake yeye umeandika historia, na ndio maana mwanzoni nimesema kabisa hii ni kazi ambayo Diamond hawezi kuja kuisahau. Na yeye mwenyewe umeona ambavyo yuko proud na wimbo huu, amekuwa akiutumbuiza kwenye maeneo mengi sana ambayo amepata nafasi ya kwenda kufanya shows either nje na hapa. Hivi karibuni unakumbuka kwenye Essence Festival, huu ni wimbo ambao aliutumbuiza vile vile ukiacha Jeje. So unaelewa kwamba hata Diamond mwenyewe anaukubali sana wimbo huu. And of course kwa mtu ambaye anasikiliza Yope ni wimbo ambao umeweza kudumu kwa muda mrefu sana kwenye macho na masikio ya watu. That's why wimbo huu umekuwa ukipata views nyingi kila kukicha. So sasa hivi tunazungumza una miezi 10 ukiwa na views milioni 100. So can you imagine pengine unavyotimiza mwaka mmoja ama pengine mwaka mmoja na nusu tutakuwa tunazungumza namba kubwa kabisa huko. Sitashangaa kama wimbo huu utaweza kufikisha views milioni 200, 300 kuendelea huko, which itakuwa ni historia kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini Innoss'B mwenyewe. Anyway, hongera sana kwa Diamond pamoja na Innoss'B kwa mafanikio haya makubwa, kwa sababu hili sio jambo dogo. Kwa kuweka record hii haijawahi kutokea kwa msanii yoyote Afrika Mashariki kupata namba hii ya views, kwa maana ya kufikisha views milioni 100 kwenye wimbo mmoja. Lakini hili limeweza kufanikiwa kwa kupitia ushirikiano wa watu wawili, and of course wote wanatoka katika viwanda viwili tofauti kabisa vya muziki, kwa maana ya Bongo Flava, lakini Innoss'B amekuwa anapenda kuuita muziki wake Afro Congo, au sio? Hongera sana kwao. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.